Kwa majina naitwa Luketele Junior, kijana wa Ruto. Siku ya leo nataka kuongelea mambo yalikuwa kwa gazeti. Nimeona wazee wale wazee wa vitambi karibu wanne walikuwa kwa gazeti, akiwa na former President William Ruto, akiwa na Matiang'i, wakiwa na mwingine tunamuitanga Eunice Omalo. Mimi nataka kuambia hata mjipange, tunawajua. Ninasikia unasema wewe ndio utapanga Azimio. My friend, sisi watu wa Ruto tuko imara. Sisi kama watu wa two term tuko imara na tunamuona 18. Nyinyi, nakumbuka last election mlijipanga hivyo hivyo tu. Wacha nikwambie, mlijipanga hivyo hivyo tu. Kama ni kufund ulifund. Kama ni ile mambo ulikuwa unaongea mbaya uliongea kwa Mheshimiwa Ruto. Lakini sisi hatuogopi. Wewe hata wewe wakati uliwekea Raila, uliwekea Martha. Martha mwenyewe hata ukiangalia kwa gazeti, ameharibu gazeti. Anakaa sura mbaya kama mkebe imekanyoka na nini na gari. Nataka niwaambie siku ya leo, kwa sababu I remember nini 20 wakati ya Moi. Moi aliunga Mheshimiwa Uhuru mkono. Mheshimiwa Uhuru hakupewa kura. Na wakati Mheshimiwa Moi aliona Kibaki ameshinda kura, alipeana uongozi roho safi. Baada ya Kibaki ameshindwa 2007 na kuiba kura ya Mheshimiwa Raila, Kibaki akachukua 2013. Baada ya Kibaki kutoka kwa kiti, hakuna mtu au hakuna siku Kibaki aliongelea mambo ya siasa. Kibaki alienda na tunasema mahali penye anaenda, mahali penye ako, najua ako na malaika, kwa sababu hakuna kitu alifanya kitu mbaya katika serikali. Hakusema Uhuru tosha. Uhuru alijitokea. Angesema Uhuru tosha, tungejua. Kibaki akaenda bila kuongea. Wakati Uhuru umepewa uongozi, Kibaki akakupea swati mkiwa na Mheshimiwa William Ruto. Kuna kitu unataka kuremember chini. Huyu Mheshimiwa William Ruto alikuwa anafaa kuenda kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mama yako Uhuru, Mama Ngina, akasema Ruto akiungana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Uhuru ataongoza hii nchi, Raila ataongoza. Akapiga simu wakaita Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alikuwa na heavy huko nini Rift Valley. Na by the way, Ruto akakubali, akakuwa namba 2. Ruto ndiye alikupigia campaign kwa sababu wewe ulikuwa mlevi, ulikuwa hujui kupiga siasa. Kila wakati ndugu zangu mwenguni, kila wakati unaongea vitu yenye yani unarudia speech kila saa. Mheshimiwa Ruto 2017 kama sio yeye ungeongoza. Kwa sababu nini? Hata mimi nakumbuka ulikuwa unataka kutoroka. Juu umesikia Raila amepita.
Mheshimiwa Ruto akakwambia lazima ukalie, karibu akupige kofi. Huyo jamaa hakukuwa na nia mbaya na wewe, alikuwa anataka uongozi. Kama angekuwa na nia mbaya na wewe, mimi nakwambia hata Mheshimiwa William Ruto angebadilisha hiyo nini, hiyo kiti ingekuwa yake. Baada ya kumalizana, tunaenda election hii 2022, ukaanza kuambia watu, ukasema Mheshimiwa William Ruto ni mubaya. Ukaanza kuambia watu wa mlima Mheshimiwa William Ruto ni mubaya. Ukaanza kuambia watu wale watu wanatangatanga kila siku, huyu jamaa anatangatanga kila siku. Mheshimiwa William Ruto akwambia ile mambo natangatanga, kuna mahali nimeenda nikafungua project fulani na inaendelea, kwa sababu project zote kwa hiyo serikali yako hakuna siku ulikuwa unaenda huko, William Ruto ndiye alikuwa anafanya kazi. That is why ulikuwa unapata William Ruto kwa ofisi, kwa sababu ni kijana wa bidii. Ukiwa umeenda shule na unataka degree na unataka kukua mtu, unataka kukua mtu wa watu, unataka kuonyesha, lazima ufanye nini? Ukuwe mtu wa bidii. Hata wewe mwenyewe ukakwambia Mheshimiwa, ninaamkanga asubuhi nikienda kwa ofisi, Ruto aliamuka 6 akaenda kwa ofisi yako kazi. Ninataka kuambia Ruto is a sopa. Saa hii Ruto amefanya maendeleo, Ruto amejenga manyumba kuliko wewe mwenyewe kwa miaka 10, kwa miaka 3 Ruto amejenga manyumba kuliko wewe. Saa hii ile kitu Ruto anafanya mnasema hajafanya vizuri, kwa sababu mimi najua kuna wakati mmesikia uchungu ati kwa nini Ruto alichukua watu wa opposition akaweka kwa serikali. Ruto is a equal. Ruto is a equal man. Na mimi na saluti Ruto, ninajua wewe kweli hakuna president katika president wote ambayo wametoka katika nchi hii, hakuna president amefanya kitu kama hiyo. Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru, kama wewe ungekuwa na uwezo na ulisema utapewa Raila kiti, ungemupea, kwa sababu ulikuwa na machinery wote, ulikuwa na Matiang'i, ulikuwa na Kibicho, ulikuwa na jeshi, mpaka ulikuwa na polisi. Mpaka I remember wakati Mheshimiwa William Ruto akiwa Karen kama deputy president, ulimtolea security mkiwa na Matiang'i. Lakini Mungu ni nani? Hiyo ni Mungu wa yatima. Na bado ataendelea kupigania Ruto. Juu Ruto anafanya maendeleo, hamutaki. Ruto angefanya maendeleo, hamungemtaka. Ruto akifanya maendeleo, hamutaki. Hata mimi nashangaa sana. Hapa Kibera walikuwa wanalinganisha wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru na wakati ya Ruto. Ruto amejenga ghorofa. Hawa wote wa mabati. Hawa wengine ulikuwa ukiishi, mimi nimeishi Kibera. Ukiishi Kibera, ukipita tu kwa machorochoro hivi, unapata unapigwa mafi kwa karatasi. Lakini saa hii Kibera iko sawa juu ya William Ruto. Kwa nini Raila Amolo Odinga akaungana na William Ruto? Unajua watu hawakuelewa kwa nini. Aliona huyu jamaa wetu William Ruto ako na manifesto, ako na mwangaza huko mbele, lakini wa saa hii mnampiga. Wacha niwaambie ndugu zangu wa Kikuyu, wacha mkuwe free and fair. Uhuru mwenyewe Kenyatta alituambia 10 yake 10 ya Uhuru ya Ruto. Saa hizi munaona Ruto ni shetani. Na wacha niwaambie, sijui Ruto akipita mtashinda, mtafanya aje?
Mimi nataka kuambia Ruto, waje wakupinge, waje wakupige, lakini sisi tuko na wewe. Mtu asikutanganye, mtu asikushtue. Hao watu wote ni watu wa matumbo, wamenona, wengine hata hajui kuongea. Hata ukisema ati mtu kama Matiang'i atoe speech, unasikia ni kama anatolea speech kwa tumbo. Mtu ukiona kama Eugene Wamalwa, yeye mwenyewe ni mtu ako ambaye ni mtu anaitwa Semenya. Tunajua hiyo kitu. Ninataka nikuambia hao watu wote nimeona ni wale watu walikuwa kwa nini? Kwa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa na nguvu kuliko hii Azimio. Waje kusema ati nani ndiye anapanga. Waje apange. Ninataka kuambia leo, siku ya leo, sisi watu wa two term, nataka kuambia watu wa Western mjihadhari. Kuna kijana ameletewa, is a project of project ya Uhuru Kenyatta, anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, yeye Uhuru ndiye ana fund Edwin Sifuna. Hii kampeni yote Edwin Sifuna ana pesa yoyote ya kukimbia Kenya mzima. Uhuru ndiye amempea hiyo magari gari mbili. Mtu asikwambie. Alafu nataka kuambia watu wa hii vitu ya AI. Wanatolea William, wanatolea mheshimiwa, wanatolea Edwin Sifuna pesa mbao mbao, lakini kumwekwa kanini kwa gunia ni makaratasi. That is AI. Nataka kuambia Sifuna, usidanganye Waluhya. Na saa hii hatuko ready kusema tutasimama. Nafasi yetu, nataka kuambia Waluhya, nafasi yetu ni ya 2032. Huyu mwenye anatanganywa, sijui akikuwa namba 2 au akikuwa amepewa sijui nitakupea speaker au Minister of Foreign Affairs, sijui mtafanya aje. Amekuja kudivide Waluhya. Na mimi nakwambia, mimi kama Mluhya, sisi kama majority, kuna vile mnyinyi mnataka hao watu wanataka tuharibu siasa nini? Viongozi wetu wale wakubwa. Wacha niwaambie. Ni watu ambao wanasema Sifuna, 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 Sifuna. Hawaelewi nchi ya Kenya. Ni kama wametoka usiku usingizi. There is no way the President of Republic of Kenya aongoze one term. Hakuna. Na hakuna kwa katiba wameandika one term. Hata Kindiki aliwaambia, na Kindiki is a lawyer. Alienda mpaka Hague, aliwaambia hakuna mahali penye imeandikwa one term. One term is a slogan. Nataka kuambia wa Kenya, mjihadhari na wanasiasa. Mjihadhari na hawa siasa, kwa sababu wanamletea vitu ambaye haiwezekani. Mimi nataka kuambia sisi tuko two term na tuendelee kuwa two term na tuendelee kuwa two term. Mimi ni kijana wa Ruto two term. Asanteni sana.